Tumsifu Yesu Kristo. Wapendwa wana wa taifa la Mungu, niwakaribishe katika tafakari yetu ya leo, siku ya Jumatatu, wiki au juma hili la sita la mwaka wa kwanza wa Kanisa. Masomo yetu ya leo yanatoka somo letu la kwanza katika kile kitabu cha Mwanzo sura ya 4 mstari wa kwanza hadi ule wa 15 na mstari ule wa 25. Na injili yetu inatoka mwinjili Marko sura ile ya 8 mstari ule wa 11 hadi ule wa 13. Somo letu la kwanza tunasikia habari ya watu wawili ndugu, Kaini na Habili au Abeli. Katika somo la Injili tunamsikia Bwana wetu Yesu Kristo analetewa changamoto na watu wake afanye zaidi ishara ili wamwamini. Lakini ukiyasoma yote kwa pamoja unapata ujumbe huu: kuto kuona mema na mazuri kwa wenzetu ni tatizo kubwa. Na wivu huu, chuki hii inapopewa nguvu, inapopewa nafasi, tokeo lake ni mauti. Ndugu hao wawili, mmoja alikuwa mkulima, mwingine mfugaji. Kaini alikuwa mkulima, Habili alikuwa mfugaji, tena wa kondoo. Na kadri ilivyokuwa desturi, ilibidi kutoa shukrani kwa Mungu kwa yale walioyapata. Kaini alimtolea mazao, na katika kumtolea mazao haya hakukuwa na mwitikio mwema na baraka kwa Mungu, hakupata kibali. Mdogo wake Habili alipomtolea shukrani mzao wa kwanza wa mifugo yake na vinono, nyama, alipata kibali mbele ya Mungu. Kaka yake alichukia, alijawa wivu na akaona huyu ni mpinzani wake, na kilichomtuma ni kunyanyuka naye, kama tunavyoona katika somo hilo, kitabu cha Mwanzo sura ile ya 4 mstari ule wa 8. Alinyanyuka naye, na kunyanyuka naye maana yake ni kumuua. Akamwambia twende uwandani, akatimiza haja ya moyo wake. Kuanzia kipindi hiko tunasikia ardhi tena inalaaniwa kama ilivyolaaniwa ardhi kosa la wazazi wetu kwenye bustani ile Eden. Sasa hivi ardhi imelaaniwa mara ya pili kwa sababu damu isiyo na hatia imemwagika katika ardhi. Ya pili, Kaini anaambiwa utakuwa mtangatangaji katika dunia na yote atakaye kuona atakuua. Katika hili anamuomba Mungu lisimtokee, na Mungu anasema atakaye nyanyuka au kumuua Kaini atapata adhabu hiyo mara saba. Hapa Mungu hakutoa ile hali ya mahangaiko, ila yote atakaye mfanyia huyu aliyekwisha kupewa adhabu hii, adhabu yake itakuwa mara saba. Sasa kwa nini haya yote? Ni kuto kujua vipaji alivyokupa Mungu na karama zake. Na hii inakuja pale tu unaposhindwa kujipokea wewe kama ulivyo.
Wengi wetu katika maisha huvikodolea macho vipawa vya wengine na kubaki huko, na wakati mwingine tunaumia wakati wenzetu wanapofanya vizuri. Hauna sababu ya kuumia. Unachoona mazuri kutoka kwa mwenzako, chukua jambo hilo kama changamoto kwako kufanya vizuri zaidi. Kujaribu kuharibu kukitoa hicho Mungu alichompa mwenzako, hautaweza, hautaweza. Na wakati mwingine tunashangaa, kwa mfano, waweza kata wewe hujamkosea mtu chochote, lakini unashangaa unaandamwa tu kwa sababu usizozijua. Watu wanakuchukia tu mara unapofanya mambo mazuri. Elewa jambo hili, kinachowasumbua wao si wewe kama wewe, ni nyota ambayo iko ndani mwako inawasumbua wao. Nikupe mfano, wale mamajusi wale watatu, Baltazari, Melchior na mwenzake, waliona nyota. Our astronomers waliona nyota wakaifuata. Hawakujua lolote kuhusu Yesu. Walibeba manemane, fedha na dhahabu. Kwa nini walibeba? Sio kwenda kumpa Yesu, mtoto Yesu. Walibeba kama namna au means of exchange, ni namna ya kupata chochote watakapopungukiwa njiani. Tukumbuke kipindi hicho bado kulikuwa kuna ile barter system, nakupa hiki chenye thamani ili nipate nachohitaji. Ilikuwa kama fedha, namna ya kufanya mabadilishano, means of exchange. Na wakaenda kwa vile kwa wataalamu, wakakutana sehemu moja, walikutana watu watatu, kilichokutanisha ni nyota, na wao ni watafiti wa nyota. Wakaifuata, wakakutana na Herod, akasema sisi nyota ina ishara kubwa na inavyoonekana kuna kitu mbele kikubwa. Basi akaambia mkienda mkimkuta huyo kama ni mfalme mtoto, basi mniambie ni nani, mimi niende nikamsujudie. Wakaenda wakamkuta Yesu kwenye hori pango. Basi walipomuona na nyota iliposimama, hamu ya utafiti wao imefika mwisho. Waende wapi na gold na manemane na nini? Wakamwachia mtoto Yesu. Na hivi vilikuwa na maana kubwa katika huyu mtoto Yesu. Wakaondoka njia nyingine, kwa sababu waliambiwa mkirudi mkitoa taarifa, huyu mtu si mzuri, atakuja kumwangamiza mtoto. Wakaenda njia nyingine. Kwa hiyo yawezekana kama mtoto Yesu, kilichokuwa kinawasumbua watu si kama Yesu alivyokuwa anamuona, ni uwezo ndani mwake, ile nyota ndani mwake iliwasumbua wengi. Na wewe pia yawezekana hivyo. Kwa hiyo cha muhimu sio kumwonea mtu wivu. Chukua hiyo na mshukuru Mungu kwa uwezo aliokuwa nao huyo, ili wewe utambue zaidi vipaji vyako. Kwanza jipokee ulivyo, angalia vipaji ulivyokuwa navyo, vifanyie kazi, utaona matokeo yake. Kujaribu kuviharibu vya mwenzako, kumwangamiza mwenzako, hakutakuongezea chochote zaidi, unavuna dhambi ya mauti. Na hili ndilo lilotokea kwa Kaini. Tusimwage damu bure za watu, tusiwafifishe watu, tuwasaidie watu wakue, wafike pale Mungu anapotaka wawe wema zaidi, ili ulimwengu huu ubadilike uwe mzuri zaidi. Anapokuja mwenzako mwenye mawazo tofauti, jifunze kwake. Huyu hakuibuka tu, ameandaliwa kwa mpango maalum, wakati fulani afanye jambo fulani. Mungu wetu huyu hapa duniani, miguu yake, midomo yake ni sisi aliyotuumba kwa sura na mfano wake. We kama mwanasiasa, usimchukie mwenzako kwa vile anakuletea mbadala mwingine. Msikilize, fanya mabadiliko. Kumwangamiza haiwezekani. Iko mifano mingi. Unapojaribu kumuua huyu, Mungu anazidi kumkinga, kumfunika kwa damu yake takatifu, kwa sababu ana mpango naye. Unachotakiwa kufanya, anachosema ukweli, badilika.
Anachosema ukweli kuhusu taifa lake, kifanyie kazi. Na mara unajua, ukiwa katika nafasi hiyo wewe kwa kufanya mabadiliko haya uliopewa na umma wa watu, mwisho wa siku sio yule aliyokupa zile idea. Mwisho wa siku wewe utabaki kwenye historia. Wakati fulani kiongozi fulani amefanya makubwa katika taifa lake, lakini chini yake wako wengi waliomfikisha pale, wako wengi waliomuinua pale. Mara nyingi hata wa mabosi wetu kwa maofisini wanapata majina makubwa, zawadi, lakini wako watu chini yake wanaofanya kazi masaa 24 kumsaidia huyu mkubwa ang'ae, aonekane. Na unapomshukuru Mungu usisahau kuwashukuru hao wa chini, kwa sababu hawa ambao wengi hatuwajui ndio wamekufikisha pale ulipo. Shukuru hilo kwa Mungu. Tukija kwenye somo letu la Injili, Yesu kile alicho, nyota aliyokuwa nayo inawasumbua watu, lakini bado watu hawamwamini kwa sababu wanamchukua Yesu katika historia. Alizaliwa mama Bikira Maria, Yosefu babake mlezi, ndishi, tunamjua alikotoka, alikozaliwa, tosha. Kwa hiyo sisi hatuamini kama huyu anayefanya ni Mungu, anayefanya Mungu. Tunataka ishara zaidi. Huku ni kuto kutambua mazuri kwa wenzetu. Na ndugu yangu nikwambie tu, mwisho wa wivu na haya mabaya tunawafanyia wenzetu bovu ni aibu. There will come a time God will show you that what you did somewhere else at that time was not right. Sasa ili usipate aibu, mshukuru Mungu kwa zawadi na vipaji vya mwenzako. Na hili ndugu yangu, haijalishi uko wapi, haijalishi una karama gani, haijalishi wewe ni nani. Haya tunayaona kwenye familia zetu, tunayaona kwenye jumuiya zetu za kitawa, tunayaona katika jamii tunayoishi, makazini mwetu, kwenye biashara zetu, ukulima wetu, tunaona mambo haya ya ajabu. Shukuru Mungu kwa kile ulicho, kifanyie kazi Mungu alichokupa ni cha pekee kuliko binadamu wengine wote. Na Yesu hakutaka kufanya ishara kwa sababu yeye mwenyewe ni ishara tosha, aliachana nayo. Kwa hiyo hata wewe usishindane nao hao, mwachie Mungu apigane nao, hautawaweza. Mwachie Mungu apigane nao, usishindane nao, mwachie Mungu apigane nao. Yesu hakutaka kupigana nao kwa kushindana, kwa sababu kile alichokuwa nacho huwezi ukakitoa kutoka kwake, na kile ulicho hauwezi ukakitoa. Usihangaike nao. Akaingia kwenye chombo akaenda zake, lakini mwisho wao ulikuwa ni aibu. Kwa sababu gani? Ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo ndio ulithibitisha yeye alikuwa nani. Kwa hiyo wawa waliokuwa wanataka kumwangamiza na kumuua wamebaki na aibu yao milele. Mwisho wa uovu ni aibu. Ndugu zangu, usisahau jambo hili, kwani hasira humuua mtu mpumbavu, nao wivu humuua mjinga. Ayubu sura ya 5 mstari wa 2. Hasira humuua mtu mpumbavu na wivu humuua mtu mjinga. Usife katika kifo hicho nyamavu. Tumsifu Yesu Kristo. Tuombe. Bwana Mungu, tunasema asante kwa siku hii ya leo. Tupe neema na baraka, tufahamu vipaji vyetu na kwa hivyo tukutumikie wewe vyema. Amen. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Niwatakie siku njema.